Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, leo tena katika kipindi chetu cha Hard Movement, na unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ambazo ni ngumu sana, lakini leo ndugu yetu Mashaka ana story ambayo ni kubwa sana ambayo imemkuta kwenye maisha yake mpaka sasa hivi yupo hapa Foxe TV. Tukasema lazima tujue kiundani sana hili tatizo lilikuwaje, na kama unavyoona mguu wake ni mguu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa jina maarufu au ugonjwa unatambulika kama matende, na sababu ya matende ni mbu, na sijajua ni mbu gani ambaye anakuwa anaambukiza haya magonjwa. Leo Mashaka hatatuambia vitu vyote. Takribani miaka 20 na mpaka leo hii yupo hivi na bado hajapata solution yote na suluhisho, na hajajua kama anapona au vipi. Habari za sasa hivi?
Salama tu ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani na watu wafahamu zaidi kiundani kutokana na ubini yako, yani wa majina yako?
Mi naitwa Mashaka Kasim Mwango.
Mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa wa Morogoro, ila nipo hapa miaka mingi sana mjini hapa, kwa sababu toka wazazi wangu walikuwepo wanaishi hapa maeneo ya Manzese. Kwa hiyo hii tatizo lilinianza kwenye miaka ya 98 wakati nipo shule. Nakumbuka nilikuwa darasa la 6. Mpaka hivi sasa bado linanisumbua hili tatizo la mguu.
Toka miaka 98 mpaka sasa hivi 2022, tatizo lipo kubwa sana. Na sababu ilikuwa ni nini ya kuanzia huu ugonjwa ambao upo nao sasa?
Tatizo mimi sijajua sababu yake ilikuwa nini, kwa sababu swala la maambukizi baadaye nimekuja kuambiwa inatokana na mbu. Kuna baadhi ya mbu fulani ambao wana uwezo wa kubeba vimelea vya bakteria hii inahusu masuala ya matende. Ya, lakini mimi nilikuwa nimepata alikuwa nipo mdogo. Siku moja nilikuwa nipo shule nacheza mpira, nimejikuta mguu umevimba. Ndio ilikuwa hivyo uanzaji wake.
Haukujua, yani haukuhisi kwamba labda tatizo labda itakuwa ni mpira au ni nini wakati unacheza, na kilikuwa kama labda upele, yani ulivimbaje? Tunataka tujue, tusimulie kitu chote ambacho kilikuwa kimekukuta kama una kumbukumbu.
Yani mguu ulivimba ghafla. Ulivimba ghafla kwa sababu kiasi kwamba wakati unavimba mwenyewe nikawa sijui, isipokuwa watoto wenzangu ndio walikuwa wameniambia kwamba mguu wako umevimba. Kwa hiyo ilikuja kitu cha ghafla. Ya, kwa hiyo badala pale kwamba kila mtu anakuwa anaongea neno lake ambalo unalijua kwamba kitaalamu ipo hivyo kwamba ni mbu ndio anaambukiza tatizo la miguu. Ila after there kwamba unakuta kila mtu anakuwa anaongea vile ambavyo anavyokuwapo analiona ukubwa wa tatizo, yani ipo hivyo.
Okay, baada ya hapo sasa, wakati upo hapo nyumbani na unasoma na tatizo la mguu likatokea, masomo yaliendelea?
Ya, mimi nimesoma mpaka darasa 7. After there kwamba kwa sababu wazazi wangu nao waliwahi kufariki mapema. Walivyofariki mapema kwa familia zetu za Afrika inakuwa kidogo mtihani. Sababu huwezi kumtegemea baba mdogo, si shangazi kukusomesha, ni vitu ambavyo kidogo vipo mara chache chache sana hutokea katika familia, ila mara nyingi inakuwa kama vile inabidi nawe uanze kuingia mtaani, uanze kutafuta maisha. Kwa hiyo nikaniwia vigumu kuendelea na masomo hapo. Mimi nilishia darasa 7, baadaye ndo ukakuta unaingia barabarani unaanza kutafuta maisha mwenyewe.
Haya. Bwana Mashaka, tunataka tufahamu, unajua kwenye changamoto kama hii kuna watu wanashauri vitu vingi sana. Wengine watakwambia nenda hospitali fulani, wengine watakwambia nenda kwa mganga fulani, nenda kwa mchungaji fulani, au nenda kwa shehe fulani. Kwa upande wako labda umepitia kwa waganga wangapi mpaka kwa ajili ya kufanya suluhisho la matatizo yako?
Mimi huko kote nishazunguka, nimezunguka sehemu nyingi sana, nimezunguka sehemu nyingi sana kwenye kutafuta matibabu. Lakini ndio hivyo nafikia stage kwamba unaona jambo vema bora ukafanya operation, kama itatokea fursa ndio itakuwa kitu sahihi. Kwa kweli kuzunguka nimezunguka sana. Nimezunguka sana kwa kweli.
Kwa waganga wangapi mpaka sasa hivi?
Wengi, si waganga, si watu waombezi, kote huko nimepita.
Na labda kwa waganga walikuambia tatizo ni nini?
Mganga lazima arudi katika nani, ukwambia swala umelogwa.
Ni jambo ambalo huwa naambiwa huko kwa waganga. Kwa hiyo ndio ipo hivyo yani.
Mwambie nani ambaye amekuloga, kwa sababu kuna waganga wanakuambia kabisa mtu fulani ndio ambaye amekuloga.
Sasa unaweza ukawa wanasema, kuna wengine wanasema, kuna wengine wanasema kwamba yupo hivi, yupo hivi. Lakini ndio hivyo, huwa siku ya siku matibabu inakuwepo.
Mashaka, hebu tuambie kitu ambacho cha uhakika tunataka tujue. Hapa kuna watu wengi ambao wanakutazama. Kitu ambacho ni sahihi natakiwa uongee, ufunguke ukweli wote, usituweke katika swala ambalo la kujiuliza. Walikwambia labda watu gani ambao wamekuloga kwa upande wako kwenye maisha yako, ambao wanasababisha mguu wako uvimbe au uonekane kama ni matende? Tunataka tujue, tuambie yani kiundani zaidi, usituweke katika maswali.
Unajua kwamba mganga anapokuwepo amemtaja mtu au ametaja jamii ya mtu fulani, inawezekana kwamba wewe ukamuhisi fulani, lakini si vema eti mwambie kwamba kuna fulani kafanya hivi, inakuwa ugomvi huo, inakuwa ugomvi. Ila kikubwa kwa sababu matatizo yakishakukuta ni jambo ambalo la kumgeukia Mungu, natakiwa mgeukie Mungu.
Okay, wameshakwambia hivyo, ukaamini? Labda ulishawahi kuamini kwamba labda ni kweli mtu fulani ndio ameniloga?
Swala la kusema kwamba ni matatizo ya Mungu au matatizo ya kulogwa, huwa mimi binafsi namwachia Mungu. Namwachia Mungu, yeye ndio mwenye kujua hukumu hii ya hili tatizo. Ila isipokuwa wewe unaomba tu upate nusura ya kupona, ndio kitu ambacho nachokiangalia. Kaza kumtazama fulani kafanya hivi, fulani kafanya vile, na yote na yote naamini Mungu ndio mwenye kujalia yote. Zeni kama Mungu angekuwa hajapenda, hata kama mtu angekuwa ameamua kuloga, ila kama Mungu hajapenda isiyo haiwezi kukukuta. Ndio kitu.
Mganga labda ameshakwambia labda baadhi ya ndugu au baadhi ya watu pembeni ambao wanakufahamu ndio waliokuchezea labda.
Unajua kwamba kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nacheza mpira kwa tatizo hili linanikuta, si ndio? Kwa hiyo nilikuwepo nipo hivyo, yani kwamba nilikuwepo nina kwenye sekta hiyo ya mpira nilikuwepo nacheza na nilikuwa najua kucheza. Kwa hiyo mtu mwingine akasema kwa kutokana na usda, kutokana, lakini ndo kama hivyo nasema huwa sio vitu vya kuvitazama mimi. Huwa nafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyosababisha hichi kitu kunitokea.
Huenda Mashaka ambayo tunamfahamu leo conductor, huenda leo hii angekuwa ni mchezaji mkubwa sana hapa Tanzania.
Yaani kwenye swala la mpira hilo nilikuwepo najua. Najua, na hata watu ambao wanaonijua mimi wananijua mimi vizuri, wanajua nilichokuwa na wanakimaanisha nilichokuwa nakisema. Wanamaanisha hilo.
Huenda unahisi kabisa chanzo inaweza kuwa ni hicho, kwamba husda za watu kuonekana una kipaji kikubwa sana.
Mimi siwezi kumlaumu mtu. Siwezi kumlaumu mtu isipokuwa namwegemea Mungu tu. Naegemea kwa Mungu. Siwezi kusema eti mtu fulani kafanya hivi, hapana. Kikubwa kabisa ni kumuomba Mungu tu akuwezeshe uweze kuwa salama, kitu kama hicho.
Ndugu yetu Mashaka anakwambia yeye anamwachia Mungu tu. Tuendelee kumsikiliza vizuri zaidi kuhusiana na swala zima hili la mguu wake kuvimba, tunaita matende. Takriban sasa hivi miaka 20 na mguu wako haujakaa sawa na unahudhuria hospitali, madokta wanakuambiaje kutokana na labda mguu wako unaweza ukapona ukakaa sawa wakakufanyia operation? Kwa tunataka tujue madokta wanasemaje miaka yote hiyo. Tunataka tujue process ambazo ulikuwa unazifanya miaka yote na gharama ulikuwa umetumia shilingi ngapi, na ukihesabu hizo gharama mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi?
Kwa kweli swala la matibabu ya mguu gharama zake ni nyingi mno, tena sana, kwa sababu naweza nikasema muda mwingine huwa natumia labda katika kipato changu naweza nikatumia labda hata nusu kwa ajili ya matibabu mbalimbali katika huu mguu. Kwa kweli nimehangaika sana tena sana. Kwa hiyo huko hospitali wao wanasema kwamba hili swala linaweza likatibika kwa operation, lakini si katika nchi hii.
India wanaweza wakatibu kwa operation, na katika mafuatilio yake kuuliza sehemu mbalimbali nikagundua kwamba kuna hospitali moja kweli India ilishai kutangaza kwamba wanatibu haya matatizo, ila gharama zake zilikuwa zinaenda kama dola 7,000 kwa kipindi hicho ambacho nilichoulizia kama milioni 14 ya Kitanzania. Kwa hiyo isema kutokana na hali ya umaskini uliokuwepo inakuwa ngumu mimi kwenda kufuata hizi gharama.
Na ilikuwa mwaka gani ulikwambia hivyo kwamba milioni 14 ambayo inahitajika wewe ukae sawa?
Ilifika ya sasa hivi inakwenda miaka 4 inafika.
Ina maana sasa hivi labda gharama inayoenda ikawa imepungua.
Inawezekana, ila kwa sababu sikuweza kuifuatilizia tena kutokana na najua hata kama ukaifuatilizia unakuwa hauna chanzo cha kupata hizo hela. Kwa hiyo unakuwa unaona bora uache uendelee kupambana na hizi dawa tu nyingine za kutuliza maumivu na vitu vingine.
Labda wakupe option ya kwenda India.
Hapana. Kwa kweli sijawahi kwenda ofisi aina yoyote wala kumfuata mtu aina yoyote ili anisaidie kwa hili. Nisiwe mwongo kwamba sijawahi kufanya hicho kitu. Sijafanya jitihada hiyo.
Sasa hivi unatamani upone na urudi kwenye hali yako ya kawaida.
Yaani kwa hali ya kawaida kwamba lazima mtu kwa matatizo kama haya ufikirie kupona. Ila kitu ambacho kinachosababisha kwamba kuto kufocus kuendelea na matibabu kwamba kutokana na gharama, ila kama kutakuwa kuna uwezeshaji wa aina yote unaweza ukapelekea kwamba niweze kufanyiwa matibabu, ni jambo la heri. Ni jambo la heri.
Okay, ni miaka mingi sana imepita. Sasa hivi una umri gani? Tujue Mashaka ni mwanaume wa umri miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 38.
Okay, tunajua umri wako ni umri ambao ni mtu mzima, miaka 38, na unahitaji kuwa na familia. Je, Mashaka ana familia yoyote ambaye anaishi naye hapa?
Familia naishi nayo familia, japokuwa kwamba na mtoto mmoja. Mwanzo nilikuwa nimeoa mwanamke ila nimetengana naye. Kwa hiyo nimebahatika kupata mtoto mmoja na huwa naishi naye hapa nyumbani napoishi. Yeah.
Umetengana na sababu ya kutengana na wewe mwanamke wako ilikuwa ni sababu gani kubwa?
Ni mambo ya kawaida kwa kweli. Ni mambo ya kawaida katika maisha. Siwezi kusema kwamba moja kwa moja kwamba labda kutokana na tatizo la mguu linaweza kupelekea hichi kitu. Nahisi labda tuseme kwamba kutokana na mahusiano yalivyo. Huwa mahusiano yanaenda, kuna kipindi huwa kunakuwa kuna hitilafu ya hapa na pale.
Ulikuwa kwenye mahusiano nayo na ulimuoa wakati wewe umeshaanza hii, ushaugua, miaka ulikuwa ni mtoto sana, ndo ugonjwa ulikuwa umekupata. Sasa ulikuwa kwenye ndoa, anajua kabisa wewe upo kwenye hili tatizo.
Anajua. Wakati nimeanzana naye alikuwa anajua hilo. Kwa mpaka naja kuachana naye analijua hilo tatizo.
Kwa ni migogoro tu ya ndani mpaka mkaachana na mkatengana na mke wako.
Yeah, unajua mahusiano yanavyoenda kwamba kuna muda mwingine mnapotokea hitilafu ikashindwa kutokea uvumilivu, sinafikia stage ya kuachana, kwa sababu hitilafu huwa inatokea katika mahusiano. Ila uvumilivu ndio kitu ambacho kinakuja kupelekea kama mmoja atakapokuwa amekosa uvumilivu ndio unavunjika mahusiano.
Sawa, Mashaka, umeachiwa mtoto mmoja ambaye ni wa kike, binti mdogo, na tumekukuta kwenye mazingira kama haya ambayo una chumba kimoja ambacho wewe unaishi na mtoto wako. Hili swala lipoje na kwa upande wako?
Yeye huwa anakaa hapo katika mwenye nyumba na ana watoto wengine wasichana. Kwa hiyo huwa anakaa katika iko chumba ya na anasoma sasa hivi ipo darasa la 7. Kwa hiyo mdada, darasa la 7 ni mdada, ni mkubwa.
Ni mdada kabisa. Hakuna tatizo lolote labda watu wanakutenga au jamii na kushangaa kutokana na mguu wako na tatizo lako?
Kushangaa kupo, ila kutenga ni jambo jingine, kwamba kunitenga inakuwa sijaliona ile tatizo, ila swala la kushangaa, mtu anashangaa mara nyingi tu. Yeah. Kushangaa mtu anakushangaa, ila kutenga hapana, hilo si jambo ambalo linanikuta. Yeah.
Unajishughulisha na shughuli gani ambazo inakuingizia kipato kwa ajili ya mtoto wako pia na wewe kwenye afya yako kabisa, kuhakikisha unaenda hospitali au kosi dawa?
Na mimi ni kondakta wa daladala. Ya, ndio huwa nafanya shughuli hizo kipindi ambacho mguu umekuwa umetulia, nafanya kazi hiyo ya kondakta. Kama kipindi ambacho mguu unaleta matatizo huwa siwezi, kwa sababu muda mwingine mguu huwa unauma. Unauma, unaweza ukauma mguu wenyewe, aidha kwamba unaweza ukapatikana homa kabisa pamoja na mguu na mwili wote kuuma, na huwa tatizo ambalo linajitokeza mara kwa mara. Yeah.
Konda, miaka mingapi hivi tangia uanze kufanya shughuli za ukondakta hapa Dar es Salaam?
Miaka mingi. Miaka mingi sana, kwa sababu miaka mingi inaweza ikafika hata miaka 18. Nipo katika kondakta miaka mingi sana. Yeah.
Unatamani kubadilisha kazi ukapata labda shughuli ambayo itakufanya ukae sehemu tu utulie ili uendelee kuingiza kipato na sio shughuli ambayo inaweza labda ikakuumiza mguu wako?
Vyema kama nitabahatika kupata biashara. Biashara ni kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kanipa muda mwingi wa mapumziko. Yeah.
Biashara gani ambayo wakati unafanya kazi zako hizo unakuwa unalenga au unafikiria kwamba mimi Mashaka nataka nifanye kazi hii ili niweze kutulia na kufanya mchakato wa kupata pesa ya kwenda kufanya matibabu ya kwenda India? Najua milioni 14 ni kubwa sana.
Yeah, ni kweli. Yaani kama biashara ya duka hivi ndio biashara ambayo ni rahisi sana kufanya kwa kukaa, kwa sababu itakuwa imenipunguzia mizunguko ya hapa na pale. Ya biashara kama hivi ya kukaa yoyote ndio biashara ambayo ni kutokana na afya yangu iliyokuwepo ni kitu ambacho kinawezekana. Yeah.
Okay. Ni changamoto ipi ambayo kubwa sana ambayo inakukuta kwenye huu mguu? Aya, tunaona vidonda hivi, tunaona uvimbe uvimbe sehemu ya mguu. Tunataka tujue ni changamoto ipi sana ambayo inakukuta sana.
Mfano mwaka jana nilipata matatizo, nilipata homa kali sana na kwenye mguu ukawa umetoka kama vijipu majipu, yakawa yanapasuka yale majipu, kwenye kupasuka yanavujisha maji, imevujisha sana maji. Imekuja kufikia stage kwamba hali ilikuwa mbaya, kwa sababu kwamba kukawa kunahitajika kwamba lazima niende hospitali, na nianza kuumwa mwezi mzima kabla ya kuanza kwenda hospitali. Basi nilienda Amana pale nikalazwa, ndio nikafanywa kukatakata mguu. Walikuwa wanafanya kitu gani wenyewe wanaita, walikuwa na ukatakata mguu kama hivyo unaona baadhi ya makovu haya ya walikuwa wanapunguza nyama. Kwa hiyo tatizo ambalo nilidumu nalo pale Amana kwa muda mwingi sana kwa kweli. Muda mwingi sana, hali ilikuwa mbaya sana.
Inafika kipindi kuna vijipu vinatokea, vinapasuka, vinatoka vimajimaji na unazidi kuvimba.
Huwa mara nyingi kwamba utakapokuwa mguu umepata maradhi, mguu kuuma ndio chanzo cha kuvimba. Ya, kwa hiyo kama vile ilivyotokea hali ilikuwa mbaya kwa kiwango kikubwa sana. Ya, kiwango kikubwa sana kwa sababu mguu ulikuwa unavujisha maji, hata hapa chumbani kwa chumba kinajaa maji. Ya, mguu ulikuwa unavujisha maji mpaka magodoro haya. Ya godoro lina ni mguu unavuja maji, yanadondoka chini kwenye godoro, yanadondoka kwenye simenti. Hali ilikuwa mbaya sana. Yeah.
Yaani maji ilikuwa ni kiasi gani ambayo mguu unatoa maji, inatoa kiasi gani kwamba hata ukideki labda maji yanakuwa kwenye kimo cha ndoo kujaa au inakuwaje?
Inafikia hivyo kwa sababu mimi nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana, kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki ndio walikuwa wanafanya kazi hiyo. Wanafanya kazi hiyo ya kupiga deki muda mwingi. Kwa hiyo mpaka nimeenda Amana wakanifanyia mambo ya kunifanyia nini na wanaita nini, walikuwa wanakata zile nyama ambazo zilikuwa zimeanza kuharibika. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Baada ya muda pale Amana nikawa nimetoka na nikawa naendelea hospitali za kawaida hizi za mtaani na matibabu ya kulea vidonda. Na
Okay, tunataka tujue pia kwenye hilo hilo swala, wewe unavyoona kwamba kuna muda labda inapungua ukifanya matibabu, ukila vidonge, ukitumia vidonge na jinsi unapopunguza labda vinyama, mguu waga unapungua kuna wakati, au ndo kwanza unazidi kuongezeka mguu wako?
Yani kwamba kwa upunguzaji wa nyama kama kutoka kuna tatizo la kidonda kuharibika, ndio inaanza kufanyika hicho kitu, ila sio kwa ajili ya kufanya mguu upone. Sio kwa ajili ya kufanya mguu upone, kwa sababu wanakata sehemu ndogo ambayo kama huwa kuna kidonda kimeleta matatizo wanafanya hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tunataka tujue huwa mguu wako unaongezeka au unapungua kadri
Unaongezeka.
siku unavyozidi kwenda mguu unaongezeka?
Inaweza kasema hivyo kwa sababu ulivyoanza ulianza mdogo na sasa hivi upo mkubwa. Sio kila siku kwamba unaongezeka, hapana, ila sio kwamba unapungua. Yani ndio upo hivyo na upungui. Yeah.
Nawaambia nini sasa hivi Watanzania kutokana na tatizo lako ambalo ni kubwa sana, takriban miaka 20 na 22 sasa hivi au 21, unaugua na matende, hujapata solution yoyote, na madokta wanakuambiaje kwamba hata ukienda India unaweza ukapona?
Yeah. Yeah, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba kitu ambacho kinaweza ikaponesha kwa 90% ni operation. Ya operation ndio unaweza ukafanya hivyo kwa 90% na ukapona kabisa. Japokuwa kwamba kuna swala la kuuguza kidonda kwa muda mwingi, lakini itakuwa tatizo limeisha. Ila haya matibabu mengine ya vidonge na nini haya ni ngumu kuponesha mguu ukishafika katika kiwango hichi. Kitu ambacho hakiwezekani. Labda hawezi kwa mtu ambaye anayeanza na tatizo na huduma zilivyokuwepo sasa hivi, inawezekana kwamba akapata unafuu, lakini si kwa tatizo likishakuwa kubwa kwa kiwango hichi. Yeah.
Wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia sasa hivi, tunatamani ndugu yetu hapa apate kuwa sawa na yeye, hawe ni mtu wa kawaida pia ambaye anafanya shughuli zake kawaida. Tunaomba kwa hali na mali apate msaada wote wa kifedha wa kwenda India kwa ajili ya kufanya upasuaji wa mguu wake. Matende, mguu wake kuna muda anapata maumivu sana kwenye kutembea, mpaka inafika kipindi anasimama, anastop kufanya shughuli zake za kiuchumi. Na kama unavyojua kazi za conductor hapa Dar es Salaam ni changamoto sana kwenye kazi kama hiyo. Una neno la kuambia watazamaji sasa hivi?
Kikubwa kabisa ni kuomba Tanzania kwamba kutokana na changamoto niliyokuwa nayo, kama kuna mtu ambaye anaweza akawezesha katika pale jambo litakalowezekana kwake, ni hivyo nilikuwa naomba kwa hilo kuwezeshwa, kama kwa matibabu, kama ni hivyo tu, nilikuwa naliomba hilo. Yeah.
Asante sana, hii ni Foxe TV. Wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayafanya hapa na kipindi chetu cha Hard Movement kwa ajili ya kuangalia watu wenye changamoto mbalimbali. Tunajua kila mmoja anapitia hatua ngumu sana za kimaisha, hususan kwenye Afrika kiujumla. Tunajua tuna changamoto kubwa sana za kimaisha, lakini kuna watu ambao wamezidi hizo changamoto kama Masumbuko mbalimbali, Mashaka ndugu yetu hapa, tunaona jinsi mguu ulipokuwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuumiza, ni jambo ambalo la kuguswa kila mmoja kwa chochote kile cha kuchangia. Una namba ya simu labda watu wakakujulia hali, wakakuchangia chochote kile?
Namba ya simu nayo 0714 87 90 84. Yeah.
Irudie tena.
0714 87 90 84.
Na kwa majina yako labda ambayo labda yanapatikana kwenye hiyo.
Napatikana kwa jina la hilo Mashaka Kasimu Mwango. Mashaka Kasimu Mwango ndio jina langu ambalo nimesajilia.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Usiache kufuatilia matukio yetu kama hapo unapoona hapo juu upande wa kushoto kwako ni matukio ambayo ni mengi sana kugusa jamii. Subscribe kama hujasubscribe, comment chochote kile kwa mawazo na ushauri. Thanks, one love.